ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Na imependekezwa kwa yule ambaye atakwenda kuujibu ule mwito mambo mawili. Mimi na wewe ikiwa tumealikwa kwenye chakula cha harusi, mimi na wewe ikiwa tumealikwa kwenye sadaka ya watu yoyote ambacho ni chakula kimeandaliwa, kuna mambo mawili ambayo tunatakiwa tuyazingatie. Mambo mawili hayo, awalan, jambo la kwanza, an yad'uwa lisahibiha ba'da alfaraghi, anatakiwa amuombee dua yule mtu aliyemualika baada ya kumaliza kile chakula kula. Yaani baada ya kuwa ushamaliza kula chakula, baada ya kualikwa, ushaosha mikono yako, ushapiga maji yako, kama ni juisi ushapiga, umekaa pale unateuka, unatakiwa umuombee dua yule ambaye kwamba aliyekualika. Sio mwambie inshallah Sheikh, alhamdulillah, likuwa na njaa, alhamdulillah, mambo mazuri sasa hivi tumbo, inshallah inshallah, yani alafu ukatoka hivi hivi bila kumwombea dua. Hapana, kinachotakiwa umuombee dua yule ambaye amekulisha chakula kama kile. Kama jaa an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kama ilivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa anwa'u, na dua hizi ziko aina mbalimbali, lakini nitachukua chache tu kwa ajili ya kutoa uthibitisho katika jambo hili. Dua ya kwanza ambayo unayotakiwa umuombee yule ambaye uliyekula chakula chake, watakiwa uyaseme maneno haya: Allahumma ighfir lahum, ewe Mwenyezi Mungu wasamehe watu hawa dhambi zao, warhamuhum, na uwarehemu ama uwahurumie watu hawa. Watu gani? Wale ambao kwamba waliokualika kile chakula. Wabariki lahum fima razaktahum, na uwabariki kwa ajili yao katika kile ulichowaruzuku watu wako hawa. Hii ni dua ambayo kwamba unatakiwa uwaombee wale ambao kwamba waliokualika, sio kupiga mpunga tu na baada ya kumaliza kupiga mpunga wako ushike njia ukasifie watu, ah, mashaallah, chakula kilikuwa tamu, mashaallah, nyama zilikuwa za kumwaga. Haipo hivyo, haipo hivyo. Unatakiwa uwaombee dua hii, Allahumma ighfir lahum warhamhum wabarik lahum fima razaktahum. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambayo utayapata kwenye Sahihi Muslim kwa nambari 2042. Na Sheikh Albani ameyasahihisha maneno haya fi Sahihi Abi Daud, utayapata kwa nambari 3729. Lakini dua aina ya pili ambayo unayotakiwa umuombee yule aliyekualika kwenye kile chakula, Allahumma at'im man at'amani, Mwenyezi Mungu mlishe yule ambaye aliyenilisha mimi chakula. Wasqi man saqani, na umnywishe yule ambaye ameninywisha mimi maji yake ama kinywaji chake. Haya ndiyo maneno ambayo unatakiwa umuombee ndugu yako katika imani. Haya ni maneno ambayo ni sahihi kabisa, utayapata kwenye Sahihi Muslim kwa nambari 2055. Lakini tukienda katika riwaya ya tatu, an Anas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Anas, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, jaa ila Sa'd bin Ubada, alimtembelea Sa'd bin Ubada. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtembelea Sa'd bin Ubada, fajaa bikhubzin wa zaitin, Sa'd akaja na mkate na mafuta yale. Wenzetu walikuwa wakipenda kutumia mafuta ya mgando, ima yanatokamana na ngamia, mafuta kama yale. Sasa Saadi akaja na chakula cha aina hii akampa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faakala, Mtume akala kile chakula. Thumma qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, aftara indakum as-saimun, wamekula kwenu nyinyi watu waliokuwa wamefunga. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kwa sahaba wake Saad bin Ubada alikuwa amefunga saumu ya sunna, lakini alipoletewa kile chakula hakuona haja ya kukikataa chakula cha sahaba wake.
Akaamua kukiacha kile chakula. Hapana, Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa heshima na taadhima akala kile chakula, akafungua saumu yake ya sunna. Na awali tumetangulia ya kwamba ukialikwa na ndugu yako Muislamu, ikiwa umefunga saumu yako ya sunna, sio ya faradhi kama unalipa, ni saumu ya sunna, na umealikwa na ndugu yako Muislamu, hapana, usikatae kile chakula, kula, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akala chakula kile, akasema katika dua anayomuombea Saad, aftara indakum saimun, wamekula kwenu nyinyi watu waliofunga. Wa akala ta'amukum al-abraru, na wamekula chakula chenu watu wema, yani watu wa mchao Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume ndiye aliyesema ana atqakum, mimi ndio mcha Mungu wenu, hakuna mcha Mungu zaidi kuniliko mimi kwenu nyinyi. Ndiyo maana anasema na wamekula chakula chenu watu ambao kwamba ni wema, watu wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallat alaykumul malaikatu, na vile vile wamewatakieni msamaha juu yenu malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe unapomwalika mwenzako kile chakula na ikawa atakila kile chakula, miongoni mwa mambo ambayo kwamba unayowapata au unayopata wewe ulomwalika mwenzako kwa ajili ya chakula kile, huwa unapata dua kutoka kwa malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni neema kubwa sana hii, lakini leo watu wanaogopa vitu kama hivi. Mtu kuandaa kijiswadaka kidogo kwa ajili ya ndugu zake Waislamu akawaita nyumbani kwa ajili ya kula, basi huwa anaona kama mali yake itapungua vile, akaunti yake itateteleka kidogo. Hapana, bali unapoona matatizo yamezidi kwenye nyumba yako, ndugu yangu, unatakiwa utoe sadaka kwa wingi, ili Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie wepesi katika matatizo uliyokuwa nayo. Hadithi ambayo kwamba niloisoma, wapenzi katika iman, imepokelewa na Abu Daud mujalladi wake nambari 4, utaipata hadithi hii kwa nambari 189. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4677. Thaniyan, jambo la pili ambalo unalotakiwa ulifanye kwa yule ambaye aliyekualika kwa ajili ya chakula chake. Tumeona la kwanza ni zile dua ambazo unatakiwa umuombee ndugu yako Muislamu, lakini la pili adduau lahu walizaujatihi bilkhairi walbaraka, unatakiwa umuombee dua hasa yule ambaye kwamba aliyekualika na kwa ajili ya mke wake, tena umuombee dua ambayo itakuwa na kheri na baraka ndani yake. Lakini leo masala kama haya watu wanayaona ni bid'a. Ikiwa mwenzako amekualika kama vile, baada ya kukualika ukala kile chakula chake, ukaanza kumwombea dua, wengine ambao ni wachache wa elimu katika hili jambo anaweza kusema da, huyu sasa ashaanza bid'a.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي